23. Hanang wao ndio wanaongoza kwa matukio kuanzia miaka yote hii, kadri siku zinavyokwenda yanaongezeka. Matukio ya mwaka 22 Hanang yalikuwa 2048. Lakini 23 Hanang wana matukio 2885. Kwa hiyo wameongeza hapo takribani matukio 800 watu wa Hanang. Alafu wanaofuata hapo ni Babati Mji. Babati Mji hawa 22 walikuwa na matukio 683. Lakini 23 wameongeza matukio zaidi ya 1100. Wana matukio 1761. Huyo ni namba 2 kwa mwaka jana. Namba 3 ni Kiteto. Kiteto yeye mwaka 22 alikuwa na matukio 1615. Mwaka 23 amekuwa na matukio 1613. Kwa hiyo kapunguza matukio mawili tu katika mwaka mzima Kiteto. Alafu anayefuata kwa 23 ni Mbulumji, ambapo Mbulumji mwaka 2022 alikuwa na matukio 279 tu. Mwaka 23 ana matukio 1017. Kwa ameongeza takriban matukio 800. Alafu anayefuata hapo ni Simanjiro. Simanjiro mwaka 22 alikuwa na matukio 631. Mwaka 23 amepunguza, amekuwa na matukio 449. Ndio nikasema pia inawezekana kuna kazi inafanyika. Alafu wa mwisho hapa no, anayefuata ni Mbulu wilaya. Mbulu wilaya 22 alikuwa na matukio 326. Ameongeza matukio kama 20. Mwaka 23 ana matukio 356. Alafu wa mwisho ni Babati wilaya. Babati wilaya 2022 alikuwa na matukio 330. Mwaka huu 23 uliopita ana matukio 278.
Jamani, naitwa Felix Philemon Kivuyo, mzee maarufu wa mji wa Babati, Masai wa Monduli. Sasa mimi niseme kitu kimoja. Watu wa Babati nimeona tuko karibu nusu hapa robo tatu. Aibu tuliyoipata African Dream Hotel Dodoma, kati ya mikoa 7 katili kwa kina mama na watoto, ni aibu ya kufa mtu. Sisi tulikwenda pale kama wawakilishi wa mkoa wa Manyara, lakini vitu vilikuwa vinasemwa kwa ajili ya mkoa wa Manyara, yani ni vitu vya aibu aibu, kama alivyosema mkuu wa mkoa. Ni ukatili ambao mimi nilishangaa kwa nini Manyara tuko huko, lakini wakati ule tuko kwenye kikao tulikuwa tunaongoza kiuchumi, lakini kwenye ukatili sisi ndio namba 1. Yaani asilimia 58.9 ndio sisi tunaongoza. Tumepigwa bao na wale ndugu zangu wa Kuria Tarime, tumepigwa bao na watu wa Iringa, yani sisi tumekaa pale kileleni kwa raha. Sasa sijui ni raha ya aibu, sijui ni raha ya nini. Mimi naongea kama baba. Mimi sasa ni miaka 73, ni mtu mzima, ninafikiria sana hawa wajukuu wangu nikiwaangalia. Kuna anakokwenda mimi naona ni giza kabisa.
Fernandes, nimetokea Katesh, wilaya ya Hanang. Ni kweli taarifa hizi zinasikitisha sana, na labda tu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nipende tu kusema katika hili suala la ukatili nimeshiriki sana katika kuendeleza haya mapambano, lakini tuna shida moja sasa hivi kama taifa, mmomonyoko wa maadili. Maadili sasa hivi hayapo. Suala la ulawiti miaka ya nyuma huko tulikuwa tunasikia kwa nchi za wenzetu, lakini leo sisi labda tunaweza hata tukawa tunaongoza kwa wale wenzetu ambao tuliwasikia huko miaka ya nyuma. Sasa kwa mtizamo wangu mimi ninachokiona, hili tatizo ni pana sana, na kama tutalizungumza kwa wepesi hivi vikao, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nachotaka kukuambia tutakaa vikao vingi sana. Mimi niwaombe wazazi wenzangu, kwa sababu sasa hivi hata na malezi nayo kwa wazazi sijui ni kiri yametushinda au ni nini, kutokana na Kukimbizana na shilingi. Hatukai na vijana wetu kuongea. Mfano kama mimi leo nina miaka 60. Huko nilikotoka tulikuwa tunakaa na wazazi wetu na tunaambiwa na tunakemewa habari ya tabia chafu, mambo machafu. Lakini leo wazazi wenzangu, sijui kama tutakubaliana au tutapingana, muda wa kukaa na watoto wetu hatuna. Kuwaasa kwenda kwenye nyumba za ibada hakuna. Mzazi leo anaweza akaondoka asubuhi anakwenda kwenye ibada, mtoto yuko ndani anaendelea na mambo yake. Lakini ili niweze kutoa nafasi kwa wenzangu pia, suala la utandawazi nalo kwa namna moja ama nyingine limetuathiri. Hiki kitu hatuwezi kukikataa au kukikwepa kwa mtazamo wangu mimi. Lakini kwa matukio ambayo yamekuwa yanaendelea kuripotiwa mara kwa mara, sisi kama viongozi, kama wazazi, tunachangia sana, hasa katika wilaya yetu ya Hanang', kwa sababu kuna yale masuala ya faini. Kwa hiyo ninachotaka kusema, ndio maanake nikasema hili suala ni pana sana, kwa sababu na umaskini humo humo na upotofu wa maadili huko humo humo, lakini vile vile elimu haijafika kwa upana wake. Kwa hiyo vita hivi bado tuna kazi kubwa, tukianzia na maadili, tukianzia na elimu kwenye jamii. Lakini vile vile mimi nilikuwa nataka nishauri kama itakuwa vyema, hizi kesi za ukatili, ubakaji zinapofika kwenye vyombo vya sheria, mfano polisi, mimi ninaomba polisi wasikubali hizi kesi zirudi nyumbani kuongelewa nyumbani, manake huko ndiko watu wanakolipwa, halafu yule aliyefanyiwa kile kitendo hanufaiki hata na hiyo faini yenyewe. Lakini unakuta wazazi ndio wanashadadia na wameona kama ni kitendo cha ushujaa. Niiombe serikali kwa nafasi yake, kama itaonekana inafaa, kesi za ukatili zisiruhusiwe kurudi nyumbani kuongelewa kimila. Lakini na wale ambao wanaelewa kabisa na wanaokataa kutoa ushahidi, hebu itafutwe njia sahihi ya kuweza kuwabana hawa watu, kwa sababu kwa utamaduni wa wilaya Hanang' na uzoefu nilionao, sisi tuna tabia za kinafiki. Tunajua jambo lakini hatuendi kutoa ushahidi.